Wale tuliokuwepo kule makao makuu tumekagua jengo letu na kuweza kubadilishana mawazo, lakini imenipendeza nimekuja tena kukagua ili jengo la hospitali ya wilaya. Siku ya kwanza mlinipokea, mlionyesha ile jengo lile, na tukasema tunatafuta fedha kwa ajili tuweze kuhakikisha tunaimarisha miundombinu hapa. Na Mheshimiwa Rais ilimpendeza akatoa fedha kwa ajili ya hospitali ya Buchosa. Kati ya hospitali 99 ambazo tunazijenga na Buchosa mojawapo. Na naomba niwaambie, katika hospitali nimeona watu commitment ya matumizi ya fedha ni mazuri zaidi ni ninyi watu wa Buchosa. Ndio maana sehemu mbalimbali nikipita huwa naambia nendeni Buchosa mkajifunze. Ukija hapa ukiangalia hii miundombinu iliyowekwa hapa, unaona kwamba kuna watu walikuwa serious kufanya maamuzi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo binafsi mimi naomba niwapongeze sana viongozi wote, watendaji wote na wananchi wa Buchosa kwamba hili jambo ni la kwenu. Kama alivyosema mwenyekiti wa chama, ni kweli hapa inaonekana kuna teamwork ilikuwa inafanya maamuzi ya pamoja ili mradi halmashauri hii iweze kufanya vizuri. Ukiangalia wodi zote zilizokuwepo hapa unaona hakuna matatizo aina yote. Na DMO, wewe una ukaimu, mkurugenzi fanya haraka, huyu anapata, najua kuna utaratibu wa vetting, lakini anafaa kuthibitishwa mapema iwezekanavyo. Mthibitisheni na yeye apate hiyo nafasi aihudumie nini vizuri, na barua yake uthibitisho ikishatoka kule utumishi, basi haraka aandikiwe barua yake. Naomba niwaambie Buchosa mmenifurahisha sana. Na katika bajeti ya mwaka huu tumewatengea shilingi milioni 500. Tumewatengea milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Na tumewatengea shilingi milioni 500 kwa ajili ya nini? Miundombinu mingine. Kwa hiyo kwa ujumla tumewatengea shilingi bilioni 1. Nasema vijana wa Manzese kampa kampa tena. Yaani mmepata na mnapata tena. Kwa hiyo ninyi mtapata milioni 500 ununuzi wa vifaa. Mbunge tuliteta jambo moja kuhusu vifaa hapa. Nimelichukua lile mbunge. Ushauri wa mbunge alikuwa na ameshauri kwamba ikiwezekana kama Buchosa wenyewe mtaamua mkachukue vifaa wenyewe mnapokujua nyewe wenyewe, provided meet standard na mpate vifaa vingi. Nikaambia jambo hili linaongozwa na swala zima nini la utaalamu. Mimi ni waziri, sawa? Utaalamu utatuongoza vizuri nini kifanyike. Lakini mbunge wazo lako ni zuri, wataalamu zangu watazungumza. Kama kumbe mnaweza mkapata vifaa kwa njia nyingine kwa fedha ile, vifaa vingi sana kuisaidia hii, inawezekana ikawa ni modo kwa maeneo mengine. Kwa hiyo mbunge, ile swala tunaweza kulifanyia kazi. Naomba niombe, tutaleta vifaa hapa. Nimeshukuru mkuu wa mkoa na timu yako mmewezesha, nimeona vitanda pale vingi na zile wheelchair nyingi. Haya ndio maana ya uongozi. Lakini serikali mwaka huu imetenga milioni 500, mkanunue vifaa sasa, tutaletea pesa zingine. Nimeona wodi zingine kule mmeshajenga nyie. Wodi ina maana jambo sisi tulioandalia nyewe mmeshalifanya. Kwa hiyo niwaombe zile fedha zitakazokuja hapa zipangeni kwa maslahi. Unajua watu wana tabia ya kukariri. Tumeambiwa tutengeneze wodi mbili, hata kama akiwa nazo wodi zingine haangalii kitu gani ni priority kipindi hicho kiwe nini. Kwa hiyo ninapenda ile flexibility ya kwenu. Nyie mmejiongeza wodi zile mimi nishapata. Kwa hiyo pesa inayotoka badala ya kutengeneza zile wodi, inawezekana mkafanya wodi nyingine au na jambo lingine lolote kwa kadri nitavyoona inafaa. Kwa sababu ninyi katika watu Tanzania nzima tuliwapa fedha mliofanya vizuri zaidi, nyie mmefanya vizuri zaidi. Ndio maana wenzenu juzi juzi nimetoka hospitali moja kule Mtwara, wakasema tuna shida ya simenti, nikawaambia acha wale wa chemba, nikawaambia hivi nyie Dangote iko hapa na mtu wa Buchosa, nani yuko mbali na kiwanda cha simenti? Nikamwambia mbona Buchosa hospitali yao nini wamemaliza mapema kujenga. Kwa hiyo niseme hapa inaonekana a good leadership mliokuwa nayo na teamwork mliokuwa nayo. Mheshimiwa Mbunge, kama nilivyokuambia, tutakupa ushirikiano wote ili mradi jimbo lako liende nini vizuri. Ushirikiano wote, tuombe Mungu. Ndugu zangu, mimi nimehemewa na furaha, no comment.